Yes, straight out of Bongo DSM, naitwa Caspi Chali. Hapa ni Syli Classic TV. Leo niko featured na moja kati ya ma DJs Bongo wakubwa kinoma, DJ7. Hivi zamani ilikuwa ni DVJ7, si ndio?
Ah, no, ni DJ7. Siku zote watu walikuwa wanatumia DVJ kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kwenye TV.
Ilikuwa ni DJ7.
Yeah, lakini ni DJ7. Yeah.
Sasa hizi ni DJ7.
Yeah, hiyo hiyo DJ7, yeah.
Nataka uniambie ile DJ drop that shit imetokea wapi?
Ni ile drop that shit ni jamaa alikuwa anaitumia kama kuonyesha kwamba bana let's do, yani kwamba dondosha ngoma nini, so ni swags ambazo alikuwa ana techniques ambazo alikuwa anatumia on stage, so alafu mwisho siku kama watu kama wameipenda, so tukaondoka nayo.
Nimeona sasa hivi DJ7 anajaribu na yeye kuja na ngoma zake kuwashirikisha wasanii. Tumefanya kwa Country Boys, ndio?
Yes, sio kwamba najaribu kufanya, nimefanya ngoma na ngoma zangu sasa hivi na nyimbo tatu official zimetoka, na by this week tutatoa video ya OMG ambayo tuseme Kailunya na Salmin, na itatoka video and then baada ya hapo nitakuja na EP yenye nyimbo tano very soon. Yeah.
So ni mwendelezo kabisa.
Yeah, sure, ni mwendelezo, yeah.
Mtaani so far kuna stories zinasema kwamba DJ7 yuko sasa kimapenzi zaidi na Stalina Sanga.
Yeah, watu wanasema, so huwezi kuzuia watu kuzungumza kuhusu mahusiano, so hivyo kama watu wanasema kama kuna ukweli wowote mtajua tu,
Lakini pia umekuwa ukimposti sana Lina, tofauti na wasanii wengine wa kike, kazi zake anazozifanya, picha zake tofauti na wasanii wengine wa kike.
sababu tunafanya naye sana kazi kwa karibu, so tuna urafiki, sio urafiki usipochanganywa na kazi. So kwa sababu ni marafiki, kwa hiyo akitoa nyimbo obviously mimi nitasupport, na vitu ambavyo nilikuwa napost kuhusu Lina, alikuwa anaimba nyimbo zangu labda yuko kwenye gari, so nalipost kama wanaweza kuliposti videos za watu wengine, yeah.
Yes, nataka nijue kufanya kazi na msanii mkubwa wa Tanzania, namzungumzia Harmonize, changamoto iko wapi?
Hamna changamoto, ni chemistry, so hamna changamoto kubwa sana. Vitu vyote ambavyo vimetokea ni vya kawaida tu, hamna changamoto kubwa sana, yeah.
Maybe kuna mtu mwingine yupo mtaani saizi anataka kuwa DJ mkubwa kama DJ7, nini ambacho anatakiwa kuzingatia zaidi?
Apende kazi yake ambayo anaifanya na iheshimu. Yeah, that is ni nidhamu tu kwenye kazi. Unaweza ukawa vyovyote ukifocus afu ukawa na discipline ya kazi ambayo unaifanya yoyote, hata kama sio DJ, obviously Mungu atakubariki na utafika sehemu ambayo unaitaka.
Sure. Cha mwisho mzee, cha kumalizia kwenye TV sasa.
Yeah, tunawaka video dropping this week, na after that nitakuja na nyimbo EP ya nyimbo tano, so watu wakae karibu na Instagram yangu, tutakuwa tunatoa pale update. Nyimbo tano zinakuja as an EP, itakuwa tayari tushaanza kushoot pia video mbili, so wakati natoka tutafanya double release ya video na nyimbo tano zitakuwa zimetoka, so watu wakae karibu kwenye YouTube DJ7 Worldwide, subscribe pale na account yangu ya Instagram DJ7 Worldwide. So anytime kwenye February tutaachia EP ya nyimbo tano. Yeah.
Sure, mzee, thank you for your time. Yo, DJ7 Dynasty Classic TV, your boy Caspi Chali.